Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mkubali mkatae. Tazameni mioyo yetu, chunguzeni mioyo yetu. Kuna madhabahu ambazo si za kimungu tumejenga ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa Mungu lakini bado madhabahu hizi hazijaondoka. Nitakupa mfano. Kuna watu hapa tunashiriki sherehe. Mtu yuko radhi sherehe achangie 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisani yuko kutoa shilingi mia hizi 500. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ya namna gani umejenga? Huwezi kustawi. Utasali, utasugua magoti, lakini huwezi kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaacha kumtolea Mungu, unasema nina mchezo, nina mchezo, nina mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukipokea huo mchezo humwazi Mungu, kwa sababu ndani ya moyo wako hakuna madhabahu ya kimungu ambayo umeijenga. Sijui unanielewa hicho kitu. Sijui unanielewa hicho kitu. Ndani ya moyo wako msingi wa madhabahu uliojengwa si ya kimungu. Hata kama kila siku unahudhuria ibada, hata kama unakuja kanisani, lakini msingi wako hauna upendo kwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuelekeza leo kwamba ili ustawi, ondoa kila kitu ambacho ni kizuizi, ambacho ni msingi umeujenga katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia leo, geuka, mpende yeye. Anawapa maelekezo watoto wake ili wampende yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu leo hawajaja kanisani kwa sababu ya mvua, lakini akiwa anasafiri tiketi ni saa 12, hata kama kuna mvua atafanya maandalizi yote ili aende. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuambia leo, huo moyo wako leo usafishwe, ukavunja hayo maashera umo ndani ya moyo wako, ukabomoe leo kila kinachokuzuia ndani ya moyo wako.